KTN.
Moving on, the ravaging floods that have hit parts of the country have displaced over 3,970 households, disrupted transportation and agriculture, and claimed the lives of at least 12 people, with one person still missing in the 21 counties affected, leaving communities in dire need of support. The Interior PS, Raymond Omolo, while on a floods assessment tour in Western Kenya region, emphasized the importance of public-private partnerships to expedite infrastructural projects that could mitigate recurring floods. Bramwell Bwire with the details.
Thousands of families are struggling to survive following relentless floods that have left them with little more than clothes on their backs. Across the country, over 3,000 households have been forced to flee their homes, losing not only their possessions, but also a sense of stability that once grounded their lives. Among those affected is Wendy, not her real name, a 27-year-old heavily pregnant woman with a young child.
Hii ndio nyumba ninaishi na mtoto wangu. Hata mtu akikuja vile mimi ni msichana, yani mtu ananiangalia saa zingine mimi ni msichana, si ndio? Vile niko na ball. Akiingia hapa ndani, si anafanya kitu kenye anataka kufanya.
Nearby, we meet Peter, a man in his late 40s who fled Nairobi during the 2007 post-election violence to seek refuge in his rural home. Now, he finds himself displaced again, facing an uncertain future.
Kuishi hapa ni shida. Maji pia unasukuma mimi sana. Mimi siwezi kaa mzuri. Mimi hajakaa mzuri tangu mimi atoke Nairobi mpaka saa hii. Naomba serikali, kama serikali inasaidia mimi. Hii maombi yangu, watoto nahisi mbaya.
Na nyumba naye, mimi hana hata nyumba. Mimi nakaa tu kwa tandarua. Saa hii nimechoka kukaa kwa tandarua. Sasa naomba serikali kama ataweza kubali na sisi, tusaidie sisi tukae pazuri kama wenzangu wengine.
Na ningeomba tukitafuta wawekezaji wenye watakuja kufanya hiyo project tusilete kelele. Unajua mara nyingi kama Wakenya saa zingine hata before watu waelewe ni nini inaendelea, watu wanaanza kusema oh, haiwezekani.
For now, affected families endure the harsh realities of displacement, clinging to the hope of one day returning to their homes free from the fear of the floods. Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.
Moving on.